Mimi niseme tu maneno mafupi ya shukurani kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kutugharamia matibabu ya mtoto. Ametufanyia kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya mtoto wetu. Na kwa upande wa madaktari pia tunashukuru sana, tangia siku ya kwanza tumefika bila kujali kwamba tuna nini, ni watu aina gani, wakatupokea. Tunashukuru sana madaktari na uongozi mzima wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tunawashukuru sana mpaka dakika hii tunasema hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye malipo zaidi. Tunawashukuru sana wadau, vyombo vya habari vimekuwa vikitupigia simu kila wakati. Tunawashukuru sana wanahabari wote. Si vyema kutaja kila chombo isipokuwa ushirikiano wa vyombo vya habari limepush hili jambo kuwafikia jamii na Watanzania wote kwa ujumla. Sisi limetufika, limetuumiza sana kama familia, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu kulipokea kwa sababu tukutarajia kitu kama hichi kutupata sisi. Kingine kama sio mwisho, na naweza kusema sasa hivi tuna kipindi kigumu sana. Hapa tulipo ni hospitali, tuna muda wa kurejea nyumbani, lakini pale nyumbani kusema ukweli si salama sana kwa makazi yetu ya sasa hivi yalipo na aina tukio lilipotokea. Tunawaomba tusiwe tu tunamwangalia Mheshimiwa Rais, kwa wadau wa Tanzania watakaoguswa pale nyumbani tunahitaji marekebisho kidogo, lakini kwa uharaka huo, hata kama tulikuwa tuna mpango wa kufanya marekebisho sisi wenyewe, ila kwa uharaka huo tuna uhitaji jamani, kusema ule ukweli, tuna uhitaji kuweza kuweka mazingira sawa pale nyumbani, ili hata Malik akirudi nyumbani ile kitu ile imuondoke kwamba hapa nilifanywa hivi, iwe impotee kabisa. Kwa hiyo tunaomba kwa wadau utakiguswa wajue kwamba tuna mahitaji hayo. Tunawaomba sana Mheshimiwa Rais, tumwache tupambane na matibabu, tumwache hivyo, tunamshukuru sana, aendelee na hayo. Sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana, hatuna kusema zaidi ya hayo. Shukrani sana.